Semina kama hii, kwanza tumshukuru ambaye amepanga kuweko na semina hapa, mchungaji wa kanisa hili, Mchungaji Ayubu. Mungu akubariki sana. Alafu pili, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo wahudumu, kumbe tunaweza tukatengeneza semina kubwa kupitia watumishi wa Mungu tulionao makanisani.
Yeah.
Nimeona mtumishi wa Mungu mama anasimama kwa zamu yake vizuri. Na hivyo ndio maana hata wamama wanafurahia kwa sababu wanamuona mama mwenzao anasimama kama mwanaume kwa ajili ya Mungu wake. Mpangilio mzuri sana Mchungaji Ayubu ulioweka.
Yes.
Kupata wahubiri aina mbili, jinsia mbili. Hiyo inatia moyo sana kwa kanisa. Na kwa hiyo sasa niseme tu kwamba na jinsi ambavyo umesimama kama wahubiri, mama amesimama kama mama na amesimama katika ujumbe uliokuwa una manufaa kwa ajili ya kanisa. Na kwa hiyo tunasema kwamba Mungu ambariki, Mungu ambariki sana. Kwa mpangilio wako wa wahubiri wako ni mzuri. Na pili, kwa mhubiri wa kiume pia na amesimama vizuri kwa habari ya ujumbe wake. Amesimama kwa ujumbe wa imani. Mama amesimama kwa ujumbe wa wito pamoja na moyo, kulinda mioyo ya kanisa. Tumeona ni masomo ambayo yametujenga. Tumejua jinsi gani ambavyo imani ni nini, na pia imani inavyotenda kazi, na jinsi imani ilivyo na majibu kwa ajili yetu. Hiyo niseme tu kwamba maandalizi yako umeandaa vizuri, na wahubiri ambao umewaweka mbele yetu wamekuwa ni wahubiri ambao Mungu amewakusudia vizuri na wamewakilisha vizuri neno la Mungu. Na rudia kitu kwamba kumbe tunaweza tukafanya semina kubwa bila kutegemea wazungu, lakini tukakaa sisi tukakubali jambo kwa tulifanya, tukalifanya na likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa ajili ya maandalizi, hata tunakula tumeshiba.
Yes.
Mungu akubariki sana. Tunapokuwa tumeshiba tunapata nguvu ya kukaa mbele ya Bwana tukiwa na nguvu. Na kwa hiyo tuseme tu kwamba semina imekuwa na mafundisho mengi mazuri na ambayo yanaliweka kanisa katika kujifunza vizuri. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Ayubu.
Amen.
Amen.